Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Bwana, kipindi hiki ambacho ligi mbalimbali zimesimamishwa kutokana na virusi vya corona, timu mbalimbali zimeanza kujipanga, kujiangalia ni wapi walipokosea, hasa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Timu nyingi zinajiuliza sana kwamba kwa nini Simba Sports Club imekuwa inaongoza kwa pointi nyingi, pointi zaidi ya 20 inaongoza. Sasa hicho kitu timu nyingi sana zimejiona kwamba msimu huu zimekuwa mbovu sana, hazijafanya vile vitu ambavyo walikuwa wanategemea kuvifanya msimu huu. Hivyo timu nyingi zimeanza kujipanga kuangalia ni sehemu gani ambayo wao wamekosea ili waweze kufanya sajili mapema kabisa, huku wakiangalia ni sehemu gani ambayo wao wanastahili kupata mchezaji. Sasa klabu ya Dar es Salaam Young Africans kama kawaida yao bwana, ilienda kule nchini Rwanda kumtafuta Ali Niyonzima. Dili likaonekana kama hivi gumu, lakini unaambiwa bwana kuna kiungo huko Kenya ambaye anakipiga kunako Kariobangi Sharks, amekubali bwana kusaini kunako klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Sven Yidah, kiungo anayekipiga klabu ya Kariobangi Sharks ya huko nchini Kenya, amesema yupo tayari kusaini ndani ya Dar es Salaam Young Africans ili kucheza kwa mabingwa hao wa kihistoria kutokana na kukubali uwezo wao. Kiungo huyo amekuwa akitajwa kutua Jangwani msimu ujao ili kuongeza nguvu kwenye kikosi hicho kilicho chini ya kocha mkuu Luc Eymael, raia wa Ubelgiji. Nimewahi kuzungumza na kiongozi mmoja wa Dar es Salaam Young Africans ambaye anahusika na masuala ya usajili na alinieleza kuwa wanahitaji kupata huduma yangu. Jambo hilo kwangu naona ni njema, kwani mchezaji kazi yake ni kucheza. Ninavutiwa na klabu ya Dar es Salaam Young Africans kwani niliwahi kukutana nao uwanjani wakati mmoja kwenye mechi yetu, ile ilikuwa ni siku ya wananchi. Ninapenda kuwa mmoja wa wachezaji wao, amesema Sven Yidah. Bwana amekubali kusaini kwamba yupo tayari kuja Yanga. Hiyo imekuwa ni story kubwa sana. Sasa Papy Kabamba Tshishimbi, kiungo wa Dar es Salaam Young Africans ambaye pia ni nahodha, amesema kuwa yupo tayari kupiga kazi na nyota yoyote yule atakayesajiliwa ndani ya kikosi hicho. Miongoni mwa nyota ambaye amekubali tayari kusaini mkataba ni huyo Yidah Sven anayekipiga ndani ya Kariobangi Sharks ya nchini Kenya. Papy Kabamba Tshishimbi amesema siku zote lazima ukubali ushindani na changamoto, hivyo ninaamini namna ambavyo tutakuwa tuna ushindani ndivyo ambavyo nami pia nitakuwa bora. Ninataka kucheza katika kikosi cha kwanza na ni malengo ya wachezaji wengi ili kuendeleza uwezo wao. Sasa ili kuwa katika kikosi cha kwanza ni lazima upambane na uwe bora. Kwa wale ambao watakuja ni jambo jema, amesema. Ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans, Papy Kabamba Tshishimbi anavaa kitambaa cha unahodha kabla ya ligi kuu bara kusimamishwa kutokana na janga la virusi vya corona. Alikuwa ametoa pasi moja ya bao kati ya mabao 31 yaliyofungwa na Dar es Salaam Young Africans. Sasa Papy Kabamba Tshishimbi anasema kwamba yupo tayari kupokea changamoto yoyote. Sven Yidah anakuja kunako klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Tuliona uwezo wake ambao aliuonyesha kwenye uwanja wa Taifa ile siku ya wananchi aisee. Ni moja ya viungo bora kabisa Afrika Mashariki. Akiwepo ndani ya Dar es Salaam Young Africans litakuwa ni jambo jema na timu itakuwa kwenye ubora wa hali ya juu. Jina langu ni Chicharito JR na hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe channel hii ili uwe mmoja ya wanafamilia.